Ni ukweli usiopingika kwamba ukiwataja watu ambao huwa wanajitoa na kuwa mstari wa mbele kabisa katika matatizo hasa yanayowatokea wanatasnia ya burudani nchini, hakika huwezi kumtaja Steve Nyerere kwa sababu ni mtu fulani hivi ambaye mwenye moyo safi, ameonekana akijiweka katika mstari wa mbele na kuyavaa matatizo ya watu kama ya kwake katika kila matatizo ambayo yamekuwa yakitokea katika sekta ya burudani nchini, haswa sekta za misiba. Steve Nyerere ni mtu ambaye amekuwa akipokea maneno machafu kutoka kwenye mitandao ya kijamii, kutoka kwa mashabiki na vitu vingine kama hivyo, vitu ambavyo vimekuwa vikimvunja moyo kwa namna moja ama nyingine. Jana tulipokea taarifa nzito za msiba wa babu yetu, mzee wetu kutoka kwenye kiwanda cha filamu nchini, Amri Athumani almaarufu kama King Majuto. Steve Nyerere ni mmoja kati ya watu ambao wameguswa na msiba huo, lakini kutokana na kilichokuwa kikiendelea katika mitandao ya kijamii, Steve Nyerere aliamua kusema kwamba kwenye msiba huu hatojihusisha kwa kitu chochote kile, na hiyo ni kutokana na drama zilizokuwa zikiendelea katika msiba uliotokea wiki chache zilizopita, msiba wa Patrick mtoto wa Muna Love au vipi? Sasa Steve Nyerere ni mtu ambaye alisema hatojihusisha kwa chochote katika msiba huu. Jacqueline Wolper, mrembo huyu kutoka kiwanda cha Bongo Movie, ameona asikae kimya juu ya hili na kuamua kumtumia ujumbe Steve Nyerere. Wolper ameposti picha ya Steve Nyerere kwenye ukurasa wake wa Instagram na kumwandikia maneno yanayosomeka kwamba kaka yangu Steve, wewe ni miongoni mwa watu wachache wenye moyo wa kipekee na wa kujitoa. Nimekuwa nikiona maneno, kejeli, dharau mitandaoni zikiendelea juu yako, ila nikiwa kati ya watu wanaothamini mchango wako wa kujitoa kwa moyo, haswa haswa kwenye matatizo, kwenye mabano, misiba na hata raha, na kuomba usivunjike moyo, usikate tamaa, kwa maana naamini hiyo ni karma uliobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Na ninajua unapitia kipindi kigumu kakaangu, ila piga moyo konde na kuendelea kufanya kazi yako kwa ufanisi ule ule, kwa maana naamini ipo siku Mungu atakulipa. Binadamu tumeumbwa kuzungumza, liwe jema liwe baya, ila kwa unalolifanya ni wachache sana wenye moyo huo. Najua kwamba tuko nyuma yako na tunakusupport Steve Nyerere, na hili la mzee wetu Majuto tunakutegemea binafsi na kuamini, na niko nyuma yako. Hashtag nakupenda. Huo ndio ujumbe wa Jacqueline Wolper kwa Steve Nyerere baada ya Steve Nyerere kutangaza kwamba katika msiba huu wa mzee wetu Mzee Majuto hatojihusisha na chochote kutokana na maneno machafu aliyokuwa akipokea kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Nini maoni yako kwa maamuzi ya Steve Nyerere na hata kwa alichokiandika Jacqueline Wolper pia? Drop comment yako hapo chini, mimi napita nayo kama kawis mwanangu. Usiache kubonyeza subscribe, tuendelee kuwa karibu.